Babe, hii story nasikia ni ukweli ama nini wanajaribu kuongea?
Ya, ni ukweli.
Ulikuwa umeolewa mbeleni na una mtoto?
Ndio.
Na mbona hukunieleza?
Lakini nilikuwa nataka tumalize na mambo ya hawa mwanzo kina Felix, alafu ndo nikae chini kama familia, mimi, wewe, mamangu, na tukwambie kila kitu.
Mama Bella.
Ah, kijana wangu tulia. Wacha kuwa mkali. Tulikuwa unajua hawa watu walikuwa wametusukuma sana. Tukasema sana na Bella, tutakukalisha chini tukuelezee mambo yote. Kwa hivyo usikuwe mkali. Hata hao ni wanakuharibia. Si wewe huoni wanakuharibia wewe?
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chakula.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure me like, share na msubscribe mazee, na tashukuru sana. So kwa hiyo uchunguzi yenye daktari alikuwa amesema tufanye, unajua uchunguzi ina involve watu wengi, lazima uinterview mtu mmoja, wawili, watatu, na kila mtu mwenye anahusika kwa hii story. So Felix na mama yake, especially mama Felix, alikuwa ameniambia anataka kuona huyo bwana ya Bella sana sana, na anataka kujua nini inaendelea kati ya hapo. I'm sure kuna vitu fulani zenye Mr. Ben hapa ajui. Yeah, tutajua venye itakuwa, tutajua mbona Felix na mama yake wamesema niite huyu Ben hapa. So kwaje Mr. Ben?
Ah, niko fiti.
Maisha nakupeleka poa?
Maisha iko fiti. Tunashukuru Mungu tunaendelea salama.
Na ndoa yako na huyu mke wako mwenye ako na mimba iko aje?
Ndoa yangu iko salama kabisa.
Naendelea poa.
Tunaendelea vizuri.
So madhe na Felix mko amesema niite huyu Ben. Naona we Ben venye nani, naona we Felix venye Ben amekuja hapa, unaangalia chini, hutaki kumwangalia, lakini sawa. Reason mko amesema nimuite ni gani? Tunaweza anza nawe mama Felix.
Sawa, sababu yenye tulisema tuite huyu kijana, tulitaka kukuja kumujulisha mambo mbili tatu, ndio tujue kama yeye hata yeye ameingishwa katika ile njia tuliingia. Na ningetaka kumuuliza, kabla wamuane na Bella, ulikuwa unajua kona mtoto mwingine na alikuwa ameoleka?
Mwanzo, point of correction. Mimi ni Mr. Money, usiniite kijana. Swali ya pili kuhusu nilikuwa nimejua ameolewa ama hajaolewa, none of my business. Usiniulize hiyo. Yeah.
None of your business.
Yes, hainihusu, inanimaanisha nini? Inanisaidia nini hapa? Yeah, hakuna kitu inanisaidia kuniuliza hivyo. Yeah.
Aha. Kuna swali lingine madhe?
We kijana, nakuhurumia sana.
Mbona unamhurumia?
Namhurumia sana juu saa hii kiburi imemjaa, lakini mambo zenye ziko hapa mbele ndio hata ajui. Juu huyu msichana unamuona tu hapa, ndoa ya Felix si hiyo ilikuwa ya kwanza. Ashakwambia ako na ndoa ingine alikuwa nayo kabla ingie kwa hii yako ni ya tatu.
Ndio nilikuambia mam, eh? Na nilikuambia utawachwa. Wacha ufilisike. Utawachwa.
Mnajaribu kumaanisha nini?
Muulize, ako hapa na mamake.
Mnajaribu kumaanisha nini? Babe. Wameniita kunidhalilisha hapa ama wanamaanisha nini hapa?
Hata mimi nashangaa. Hebu kidogo madhe. Hiyo ya mambo ya ndoa ya kwanza nilikuwa nimeoleka ndo nikakuja kwa Felix. Wewe na kuhusu nini uambie bwanangu hiyo mambo?
Mimi nimemuita hapa ndio nimjulishe kama kijanangu, juu vile wewe kama uko mwanamke hodari kabisa kabisa, usi unajua vile uliacha mzee wangu vile ameishiwa. Wa kwanza ulimwacha vile aliishiwa. Nimekuja kumpea hint tu nikwambie wewe ni kiruka njia wa kwanza wa pili.
Ngoja mwanzo.
Muulize doa, amwambie akubali ama asikubali. Yes or no.
Madhe. Hiyo ni mambo ya familia yetu.
Yes or no. Jibu mume wako, jibu mume wako.
Unaingilia wewe ya nini?
Si yako hapo.
Ngoja mwanzo niulize mke wangu. Sitaki muingilia ndoa yangu, muharibu ndoa yangu. Ha?
Ishaharibika hiyo. Hiyo hapo hakuna kitu.
Wewe kwanza usiongee.
So, nishindwa.
Tulishindwa na yeye. Waache niongeleshe mke wangu. Sawa, nipe time, babe. Hii story nasikia ni ukweli ama nini wanajaribu kuongea?
Hii story unasikia ni ukweli, lakini nilikuwa nataka
Ha? Ngoja, hebu ongea tena. Sijakupata vizuri. Unasema?
Ya, ni ukweli.
Ulikuwa umeolewa mbeleni na una mtoto?
Ndio.
Na mbona hukunieleza?
Lakini nilikuwa nataka tumalize na mambo ya hawa mwanzo kina Felix, alafu ndo nikae chini kama familia, mimi, wewe, mamangu, na tukwambie kila kitu. Sasa hawa nashangaa wameingilia nini?
Mom. So kwani haujaijua hiyo stuff Ben?
Sina habari kabisa kuhusu hiyo, sijui. Najua tu alikuwa na huyu, lakini hii ingine kwangu sipate vizuri.
Nilikuwa nimepanga kukwambia.
Na nikuulize Bella, kama ulikuwa umeficha nani, ulikuwa umeficha Felix hapa that huyu alikuwa your high school lover na mlikuwa mnapendana kutoka mkiwa watoto. Ni aje hiyo information hajaijua na mliadmit tu vizuri time ulikuwa umeolewa na Felix bado ulikuwa na relationship na huyu Ben chini ya maji. Hiyo information hakuwaijua aje?
Juu hakuwahi ambiwa. But tulikuwa tumepanga tukimaliza na story ya Felix ndo tunakaa chini tunaongea na yeye. Yeah, hii story pia angejua tu. But tulikuwa tunapanga.
So bro umeshtuka kabisa?
Nimeshtuka.
Anashtuka nini? Ni kufungwa umefungwa, ni dumba, ni dumba.
Mimi sijaongea na wewe. Sijaongea na wewe bro. Sijaongea na wewe. Acha niongee na mke wangu. Ulishindwa na yeye.
Mke bado umeingia, unajua umeingiza hapo tu na madumba ama hujui?
Wewe mwanaume mzima umeletwa na mamako tuongee kikao alafu unaongea.
Juu mimi mamangu hakunitupa hata ama ulitupwa pia.
Unaniona na mamangu hapa mimi? Nimekuja kama mwanaume kuongea. Sijakuja na mamangu hapa. So mimi najieleza kama mwanaume. Wewe umekuja kutetea na mama yako.
Ulitupwa.
So acha niongee.
Hawana kazi ya kufanya.
Haikuhusu bana.
So mazee hata mama Bella hajai kushow, hakuwahi kuambia?
Hajai niambia hata nashtua mama Bella.
Kijana wangu tulia. Wacha kuwa mkali. Tulikuwa unajua hawa watu walikuwa wametusukuma sana. Tukasema sana na Bella, tutakukalisha chini tukuelezee mambo yote. Kwa hivyo usikuwe mkali, hata hao wanakuharibia. Si wewe huoni wanakuharibia wewe? Mtu kama huyu akioa msichana kama huyu mrembo hivi alafu amwache hivi aende. Wewe alikuwa anafikiria nini msichana kama huyu eti akae tu?
Amesema. Umesikia amesema mkae chini ufungwe dumba vizuri, eh?
Hakuna dumba. Hakuna dumba.
Dumba gani?
Wewe unaweza wa bibi kama huyu alafu ushike nje uende ng'ambo.
Lakini Lakini mama nikuulize.
Si msichana utakuja upate alipata. Tuongee tu kweli.
Nikuulize tu kwa heshima. Mama, si unajua nimewasaidia sana mimi. Nimesimama na nyinyi sana. Na mbona kunieleza tu kweli kwamba Bella na mtoto?
Tulikuwa tukae chini tuongee. Tena mtoto mzigo si yako, mzigo ni wao watabeba. Si eti sisi tutachukua mzigo.
Ule mtoto wa kwanza wewe ndo nauliza. Nauliza ule mtoto wa kwanza ule. Mbona huko niambia ameolewa?
Si ndo nimekuambia tulikuwa tumepanga tukuite tukae chini kama familia tuongee na tuelewane.
Kuharibia ndoa yako.
Haimaanishi nyinyi ni yenu, ni pesa yangu tu mliona. Mimi naona ni pesa mliona kwangu.
Wamekuja kukuharibia ndoa. Hebu kuwa na angalia mbele uone.
Bro, utafilisika, wacha nikwambie. Utafilisika na utakuja. Sikudanganya, utatafuta. Tukwambie mengi zaidi.
Hebu ujiulize kijana. Kama aliolewa na ndoa ya kwanza akatoka, vile aliingia kwa Felix hakumwambia ya kwamba ile ndoa yake alikuanga nayo. Hakupanga. Hiyo wakati hamukupanga, hamukuwa mnapanga kuambia Felix ati ikue saa hii mumeingia kwa hii ndoa ingine ya tatu ati ndio mnapanga. Kwani mnaishingi kupanga?
Yeye akijua tukisonga songa, lakini si saa hii ati ufike uweze kujitoa nje.
Mwanzo mwenyewe alikuwa wapi? Unapanga unaambia nani ako hapo?
Ukiacha msichana kama huyu ati town hivi wewe umeenda ng'ambo, ulikuwa unatarajia nini? Ulikuwa unatarajia ya kupata gani?
Kule nini? Alikuwa kule nini?
Kule nini aje? Wewe huko si ulienda ukapatana na wamama wa huko? Ukawaeka. Sasa ukaacha msichana wangu hivi.
Uliona mama huko ama nilikuwa kazi?
Nikuulize mama, hebu nikuulize. Hakuna kitu mzuri kama heshima, hakuna kitu kizuri kama heshima. Ni sawa unasema huyu kijana wangu alienda ng'ambo kutafuta wamama. Hao wasichana wako wote ni amewasomesha. Hata nyumba yenye unakaa saa hii si ni amejenga.
Kwa hivyo ushinde ukituimbia wimbo moja mwaka mzima.
Mi nasema heshima si utumwa. Na hatujakuja hapa vita. Hiyo wakati yote alikuwa anafanya hivyo, angekuwa na wanawake wengine hangekuwa anaenda kuwafanyia hizo mambo. Ha? Mbona muishi kuchukua kijana huyu mnamtesa, mnamtupa. Wa kwanza mlimtupa ni vile alifilisika. Felix mumemtupa vile amefilisika. Sasa huyu mwingine si ni hapo mnamuelekeza.
Huyu anataka aokoteshwe makaratasi. Huyu ataokota makaratasi.
Hebu niwaulize nyinyi wawili. Nyinyi wawili kabisa. Lengo lenu hapa ni haswa ni gani? Nini mmekuja kunisaidia?
Bro, unajua hakuwa anajua hiyo inaonekana hiyo information imekushtua sana. Au reason walikuwa wanataka kukuja hapa ni sababu walikuwa wanataka kukuambia ama kukuuliza kama ulikuwa unajua Bella alikuwa ameolewa before apatane na Felix. Na I think hiyo information ni muhimu sana kwako. Ama bro, unaonaje? Nimesema vibaya?
Ni vizuri, lakini after kujua itawasaidia nini wao? Itawasaidia nini?
So ni wakawa wamekusaidia kukuambia hiyo information?
Ndio amenisaidia kuniambia mwishowe. Nitaoa mamake, nitaoa mama yako. Siwezi oa mama yako.
Umeamini amefungwa?
Nitaoa wewe. Wewe ni mwanaume.
Umeamini hiyo ni dumba inafanya kazi?
Wewe dumba gani? Kwani unafikiria kila mtu anashinda kuenda kwa watu
Nyinyi mnaendaga, si mlisha admit? Washirikina. Sasa mtu kama hata namhurumia hata hajui kitu inaendelea. Ona sasa amechanganikiwa. Hata hajui hata afanye nini.
Sasa ndio unataka kumharibia. Mbona umharibie? Unamharibia kwa nini? Wewe si ungekuja na utafute msichana na muendelee.
Mwanzo mam, hiyo story walikuwa wanaambia Ben, sisi wenyewe tulikuwa tunafaa kuambia Ben, sio wao.
Hata yeye mwenyewe angekuja atukalishe chini watuelezee, lakini sasa
Wanaileta kama kina nani?
Lakini nyinyi pia mmenikosea babe.
wanaileta kwa huyu kiaje? Wanamletea
Mmenikosea.
Najua.
kiaje?
Mam, mmenikosea pia nyinyi hata kama mnajieleza.
Haki tunajua tumekukosea. Wewe tafuta tu mahali kwa roho yako utusamee. Tutakuja tu tukakalishe chini tukuongeleshe. Tulikuwa tukuelezee kila kitu.
Kila kitu tunapanga tu nafasi tu mzuri tutapata, tumalize na mambo ya hawa watu.
Na usisikize hao watu wanakuharibia ndoa.
Na tuna yeah.
Bro, sasa inaka this time hii information imekushtua sana.
Yaani ukweli imenishtua sana. Imenishtua kabisa.
Usishtuke, usishtuke.
Lakini sasa kitu inaniuma sana, hawa wawili. Hawa wawili wana nini haswa wanataka hapa? Na huyu alisema ameniachia mwanamke. Mbona pia still bado anako kwa hiyo hiyo tu swala, bado anafuatafuata mpaka anamleta mamake. Mwangalie mamake kwa na vile anakaa, alafu anajidai hapa.
Nakaa njaa.
Angalia vile mamake anakaa.
Anakaa ana
Nakaa njaa. Ukiniona nakaa njaa.
Wacha kuongelesha mamangu hivyo wewe. Wacha kuongelesha mamangu hivyo.
Nakaa njaa.
Tutakosana na wewe.
Nitamwongelesha. Utadu?
Hebu nikwambie
Utadu?
Wewe hata ni kama una mama wewe.
ile vile tu sababu ya kukuja hapa ni vile tulianza hii story ya kupeleleza kupeleleza kupeleleza. Hata our brother hapa ndiye ametusaidia tukuje tuweke kila kitu kinanga ubaga.
Sasa unapeleleza nini madhe?
Lakini sasa tulikuwa nimekwambia kijanangu atakuja kuoa na msichana.
Unapeleleza nini?
Na ndio nikataka kukuja kuweka mambo kabisa kabisa, ndio usiwahi kuja kuleta hizo mambo tena.
Na si hao achane na mimi, mnapeleleza nini maisha yangu?
Na nahurumia huyu kijana juu hata huyu unaona huyu mtoto
Unamhurumia mtoto wako.
Unamhurumia ni wako.
huyu mtoto si wako.
Just give me a break. Usiniite kijana, na nimekuambia hivyo, usiniite kijana. Kijana yako ndio huyu hapa.
Kwangu wewe ni kijana.
Don't call me kijana.
Kwangu wewe ni kijana.
Kijana yako ndio huyu hapa.
Kwani wewe ni nini?
Kijana, tunza mama yako, wewe ndio kijana. Tunza mama yako.
Ndugu yangu unajua tutakosana na wewe vibaya sana sasa.
Waje tukosane bana. Tunza mama yako kwanza, nywele mpeleke salon ndio kuje kuongea hapa.
Huyu mke wako ndio umempeleka salon.
Mpeleke salon.
Umempeleka.
Angalia
Umempeleka.
Wewe ukiangalia huyu msichana unaona ametunzwa aje?
ndio huyu.
Wewe uone ametunzwa akitoka kwako alikuwa
Sisi unaona kuna
Unajua?
anakaa aje?
mwenye amekonda hapa.
Akitoka kwako alikuwa anakaa aje?
Unaona kuna mwenye amekonda.
Sema ukweli.
Hata wenyewe mnakaa njaa.
Akitoka kwako alikuwa anakaa aje?
Waone vile wanakaa.
Ati tukae njaa, utatununulia nini? We tu umekuja tu hapa kila mpaka sukuma unakimbishia mamako. Sijui nini mpaka nguo zenye nilikuwa navaa unapelekea mamako. Ha? Saa hii tu ndio tu amenona nona tu hapa na pengine hata ni madawa huwezi jua.
Madawa gani?
Ha?
Madawa gani?
Madawa gani?
Madawa gani?
Usimtuzi, unaona?
Hebu nikwambie sisi hatuna shughuli, sisi tushaondokea.
Na usijaribu kusikiza hiki kimama.
Tulikuwa tunataka hii story ifike hapa.
Na si muende mwachane na sisi.
Tulikuwa tunataka hii story ifike
Jaribu kusikiza huyu mama.
Endeni mwachane na sisi.
hapa.
Hebu kidogo niulize bro, kama last time wewe ulijua Bella ako na mtoto na Felix na hukushtuka, mbona sasa unashtuka that Bella alikuwa ameolewa na ako na mtoto na alitupa huyo bwana after huyo bwana akafilisika, venye yeye amelitupa Felix after Felix amefilisika? Mbona hiyo story ya bwana wa kwanza inakushtua sana kuliko bwana wa pili bro?
Unajua ya kwanza inanishtua kwa sababu unajua mbeleni sijui maisha yake na ule jamaa. Lakini huyu ni bana najua. Nimejua bila amemistreat huyu mwanamke. So hiyo ndo maana unaona imenichanganya kidogo sana. Lakini kuhusu hili mimi niko fiti kabisa bro.
Na sasa utafanyaje since umejua hiyo information? Juu literally mama Bella alikudanganya na Bella alikudanganya na pia Lilian alikuwa anajua hiyo story na pia Lilian alikuwa anakudanganya.
Unajua kwa sasa siwezi sema ho nitafanya kitu gani ama kitu mbaya ama kuacha mke wangu. So long as ako na mimba ya mtoto wangu, amebeba mtoto wangu hapa. Nitafanya nini? Siwezi mkata, mtoto ni wangu.
Unajuaje kama ni wako? Unajuaje kama ni wako?
Bro,
Sasa anaweza kuwa wako.
mimi sibahatishi.
Ah, hata najua haiwezi kuwa wangu.
We ni kiruka njia tu, hata huwezi kuwa unajua kwenye ulishikia hiyo mimba.
Na nimekuambia heshima, usimtusi.
Unasikia mama mwenye alikuwa anajifanya wa kanisa? Unasikia mwenye anakutusi?
Usimtusi.
Ati Bella hizi jua baba mtoto?
Huyu hawezi jua.
Atakosa aje?
Ajui, ajui,
Atakosa aje?
Huyu hajui.
ajui.
Siwezi jua kivipi.
Kuna tabia za mtu unaweza angalia angalia tu hivi uone kama amefanya ile ya kwanza ya pili, na unasikia vile mamake anasema. By the way, hebu huyu unakumbuka vile ulisema kuhusu Bella? Ulisema hata huyu mume wake wako naye saa hii akitaka kumutupa amutupe, utamtafutia mwingine. Ndivyo ulisema?
Kwani si naongeanga kitu yenye kesho hata ukiniuliza nitaongea tu.
Ndivyo ulisema.
Uliongea hivyo mama?
Hebu muulize.
Aje?
Ulisema hata huyu mtoto akiachwa atatafutiwa mwingine.
We hiyo ni maneno ya huyu mama.
Achana na hawa, hii ni fitina
Hiyo ni maneno ya
Unaona?
wameleta hapa.
huyu mama. Mimi nikaongea hivyo.
Hii ni fitina.
Utaachwa, utaachwa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Alisema hivyo.
Siwezi acha mtoto wangu.
Hao ni watu wanataka kukuharibia.
Mwache.
Wacha nikwambie kijana wangu.
Siwezi.
Atawahi kuacha na aruke kwa mwingine mwenye ako na pesa.
Hata wai, hata wai,
Huyu.
Story yako.
hata wai.
Haya, hii ni pattern.
Wewe unajiletea juu uko na mawivu.
Hii ni wivu ya nini? Mimi
Hata mwaka
Mtoto wako
niko na mume wangu.
haitaisha.
hana kitu sasa hii ameisha.
Eti mwaka itaisha, sikia wachawi.
Nini?
Eti mwaka itaisha.
Kuna kitu we nikuulize.
Mwaka haitaisha.
Hebu nikuulize. Unasema hawezi oa. Kuna kitu ulienda nayo chake cha kuzaa?
Amezeeka. Kijana wako kwani amezeeka wewe?
Sasa naenda na kitu gani ya huyu?
Hebu nikuulize. Akizeeka hana nguvu za kiume?
Ah, amezeeka wewe kubali amezeeka. Sasa mbona anashinda kufuatilia msichana na ali move on? Mbona anashinda akifuatilia msichana wangu? Hata mnakuja kumharibia mahali alipata mzee. Mbona mumharibie?
So unasema hukusema hiyo kitu yenye madhe anasema hapa?
Sidhani, mimi sidhani.
Hakuna kitu amesema. Wao wanajiletea.
Sidhani. Wewe Bella, nimeongea kitu kama hiyo?
Wao wanajiletea, achana nao.
Hiyo story mko nayo mnataka ati tuachane na mke wangu.
Wanataka kuharibia huyu msichana wangu.
Kwa taarifa yenu wawili, mtangojea sana. Kama ni miaka 20 mtaomba na mtangojea sana.
Hebu nikwambie.
Usiniambie, unanisaidia nini wewe? Ambia kijana yako.
Hatuna haja na huyu msichana.
Ongea na huyo.
Hatuna haja na yeye.
Mimi hata sina
We ni kawaida yako kukuraga mabaki. We kura mabaki ya kijanangu.
Na mbona anamfuata kijana wako? Mbona anamfuata?
Kura mabaki.
Na kama ni mabaki mnatufuatilia nini?
Twaenda sisi na kijana. Hatufuati wewe. Unajua shughuli yetu kukuja hapa na wewe ni vile tulikuwa tunaleta mtoto kukusalimia.
Mnafuata nini?
Hakuwa na kijana wangu. Uko na haja na huyu msichana?
Ah, sina haja. Sina haja na huyu hata kidogo.
Na haja na huyu mzee. Hata mimi sina haja na yeye.
Sina haja na yeye.
Hebu mwenye mabaki aendelee kukula mabaki.
Wacha nikule, ni yangu.
Endelea kukula mabaki.
Ni yangu. Ni yangu.
Wakula mabaki ya wanaume wawili, hata hujui kama watano wa sita.
Inahusu nini? Wacha nikule. Wewe ni mama aina gani wewe?
Endelea, endelea.
Sikia venye kinaongea.
Huyu ni mama aina gani huyu?
Mama wa kanisa.
Unaona venye anaongea na ndio nakwambia kuwe makini sana. Hawa watu ni kama wametumwa na shetani wakuja kuharibia boma yako.
Ni ile ukweli nakwambia. Utakuja kujuta. Utakuja kujuta. Sisi huyu mama na huyu msichana. We enda uonane na Sari. Sari atakwambia kila kitu.
Sali nani?
Dadake.
Sina haja naye. Habari zake najua, kwanza anamtaka kijana wako. Hizo story ninazo.
Basi.
Huwezi niambia.
Basi.
Kama waliungana wote
Sasa Sari ni mtu wa kushinda ukifuatilia eti nini?
Huwezi niambia.
So wewe huoni Sari anataka huyo kijana?
Hizo najua.
Mimi chenye najua Sari, roho ya Sari si kama roho ya huyu kijana.
Wewe unajua roho za watu aje?
Sari huwa anasimama na ukweli. Si ati Sari lazima aolewe na kijana, si lazima. Mi by the way, hiyo damu ya kwako sitaongea sana, lakini sitaki tena.
Hata nyinyi mngekuwa wazuri, hamungekuja kuharibia mwingine ndoa yake.
Hutaki kabisa.
Hamungekuja kuharibia ndoa.
Lakini huyu Ben kama amepata na hiyo roho, hata yeye nimeona ana unyama ndani yake.
Wewe usiniingilie. Kama kuna mtu siwezi ongea naye ni wewe. Unaona wewe, wewe na mimi?
Nakuhurumia, nakuhurumia, nakuhurumia.
Hatuwezi. Hata ubebe mama yako mlete hapa. Hatuwezi sikizana bro. Hatuwezi sikizana wewe. Niachie mzigo wangu nibebe mwenyewe.
Unamhurumia mbona?
Huyu atakuta makaratasi, nisikudanganye.
Kwani atakupeleka kwa mganga akurokoteshe makaratasi?
Utamfanya kuwa mwenda wazimu ndio ukote makaratasi?
Na sasa bro, nikuulize swali moja juu na kanka tunaongea sana na hakuna kitu tuna solve.
Ni nyinyi tu.
We niko ushaamua kenye umeamua that wewe hata Bella ifanyike nini ifanyike nini, huwezi achana na Bella. Juu hata unaambiwa Bella alikuwa na familia kwanza before apatane na Felix, lakini nakaa huko sawa. Umesikia Bella amefanya hizo vitu zote. She was married before apatane na Felix, na pia alikuwa married before umuoe sasa, umweke mkae naye na umpe mimba. Huoni hizi pattern zote zinaweza kuwa labda tuseme upate huu mtoto si wako, utafanya aje?
Eti umesema nipate mtoto si wangu?
Hii mimba si yako.
Bro, nawe usianze kuleta tofauti. Uende welu walo, mtoto ni wangu, hiyo najua. So hakuna story nyingine, oh nitapata mtoto si wangu, mtoto ni wangu.
Mimi nauliza tu in case upate si wako utafanyaje bro?
Nitakubali. Kwani nitafanya nini? Nitakubali. Si mambo utokea na ifanyika na tunamaliza. So nitakubali chenye kitatokea.
Na bado utaendelea kuwa na mke wako?
Tutajua wakati ikifika. Mbona uniulize hivyo sasa hivi? Tutajua wakati ikifika.
Unaona hapo kidogo anachanganyikiwa kujibu.
Nilikuambia ile kitu ameshikiwa huyu jamaa namhurumia sana.
Wewe usisahau
Kwa
Yaani
huyu ako na machungu yako.
nini?
Ngojeni tu.
mpaka anasema ati atajua na mtoto si wake. Umesikia kitu kama hiyo? Hiyo ni kitu ya kawaida kweli? Bro, nikikuuliza.
Haikai hivyo normal sana.
It is very abnormal. Huyu mtu hayuko sawa.
Wewe nani hayuko sawa?
Sasa wacha kwanza aende apikiwe chakula wakae chini.
Kati yangu na wewe nani hayuko sawa?
Uone atachanganyikiwa sasa.
Kati yangu na wewe nani hayuko sawa? Si unijibu.
Si wewe ndio uko sawa?
Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Ndio maana ukabeba mamako ukamleta hapa.
Si ndio?
Hauna aibu unabeba mama.
Kwani si ni mamangu?
Ulikuwa unataka bebe nani nyanya?
Kuja kama mwanaume. Kuja kama mwanaume.
Ulikuwa unataka bebe nyanyake?
Hata angeleta shosho yake kuliko wewe. Juu shosho yake ako na akili hata kuliko.
Hebu nikwambie kijana.
Bro, acha kuongelesha mamangu hivyo. Wewe ni kama hata una mama wewe.
Usiniletee.
Juu hauna hata adabu.
Mamangu ana akili, hawezi kuja kwa vitu ufala kama hizi.
Akili gani?
Mamangu ana akili.
Ni hata ni labda hata hajui ni labda ataona umeshikiwa madumba.
Mamangu alinizaa kama mwanaume na anajua.
Na kwa nini una insist mandumba?
Hata kama mwanaume. Hiyo ni dumba.
Hiyo ni ya kwenu.
Hii ni kuchanganyikiwa si ya kawaida hii.
Ndumba gani hiyo una insist?
Hata I think huyu kijana ni kama alikuwa amekushikia hizo vitu ndio ukaoleka kwake.
Changanyikiwa. Si uongo. Siwezi taka mzee kama huyu.
Ndio ukaoleka kwake. Hiyo ndio kitu ndio. Unaona ana insist kila saa dumba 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 ni nini?
Ndumba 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 ndumba.
Baby, mamake na yeye wote the same behaviors.
Dumba ni nini?
Na madho ulikuwa unasema nini kuhusu mahari ile time?
Nilikuwa nataka kuuliza huyu mama kulingana na mila na desturi zetu zinakuanga vile kuna mahali yenye tulienda tukapeleka kwa ile boma.
Boma ya kina Bella na ya huyu mama.
Tukapeleka. Nilikuwa nataka kukuuliza we mama, vile sasa umekula hii mali ya huyu msichana wako tena, huoni kuna mambo utaletea huyu msichana?
Na mimi wacha nikujibu.
Venye mlikuja kwetu tuliwaambia nini? Msichana si eti umewawekea eti mipaka eti hawezi achana juu umeleta mahali. Kwetu tunatanga mbuzi moja tunaifungilia wapi? Pale. Hiyo ni kumaanisha msichana ameachana na nani? Na kijana wako kabisa kabisa na anaweza oleka kwingine. So, ngojea mbuzi.
Hata usijali mamu, kama mali ililetwa niko tayari kuwarudishia mali. Kama mleta mbili naongeza siku 4. Shida iko wapi?
So mtafungia mbuzi mahali?
Tunafungianga pale kwa nini? Kwa gate hapo tunafunga hapo, wewe ukikuja unapata mbuzi yako hapo.
Na unachukua uende.
Tutakuletea.